Pale milioni 60 na yani hela ni nyingi, nikianza kuzitaja hapa tutakesha. Mkichafu fanya mzee nisamee mkichafu. Sasa hivi tumesema ni mkizuri. Mkizuri barabara zilikuwa hazipitiki huku sijui wapi kule chini kule kwa mzee kitongoji Bwanga nani Nyaru, Bwanga barabara zilikuwa hazipitiki, Nyaruziba zilikuwa hazipitiki. Kikubwa sisi tupo tunafanya kazi, lakini mpaka leo mnaona kuna soko la kimataifa pale, si ndio? Lipo linajengwa, wakandarasi wameingia, unamshangaa mwananchi anasema ngogo akuzirichi kweli, unakosa cha kumjibu. Lakini pia tumeunganisha mahusiano mema kati ya jeshi la polisi na wananchi. Mimi kabla sijawa diwani, ngamba sango kwa mheshimiwa diwani kuli huku ifoko bali bachingwire motoka mbaba binga, yani ilikuwa inaonekana kama kweli ni vita kati ya wananchi na jeshi la polisi. Lakini bei ya pale ilikuwa inaleta shida, bei ya mpaka naiterema ndo tunaita limiti, lakini bei ya mpaka sasa hivi haipo. Tuna raksi Nkwenda. Nkwenda sasa hivi ni ya nini? Ni amani. Kwa mimi wananchi tuendelee kuyajenga. Lakini jambo lingine ambalo nimelisikia kwa ndugu yangu kule sokoni kwamba naebagira maana na ajira hata sasa nimemwambia afisa kilimo alete risiti ya 300,000. Mimi ndio diwani wa maendeleo, nahitaji hiyo risiti. Lakini mwenyekiti wa kijiji, watu walioathirika ni wananchi, abalire enyama ziliyo na wananchi, lakini waliofaidika hela imeenda wapi? Halmashauri. Mlishingoja yule mtu akalipa tripu 10 za kusoma uchafu mji ukapendeze. Kama hata huyo mtu afanye usafi mji wote ufanyeje? Upendeze. Mwenyekiti usikubali. Yaani tatizo linatoka kwenye kijiji chako, alafu feri zinaenda kule sehemu nyingine. Sasa siku nyingine tujifunze, kama ni 300,000, moja na nusu ibaki kwenye kijiji, moja na nusu iende sehemu nyingine, au adhabu ya wananchi itolewe. Atinde kuli mtaro kwa sokoni kwa tirechi akumare watu waweze kujifunza kuwa na mazingira nini ya usalama. Lakini nakuja kwenye swala la mbuzi. Swala la mbuzi kwa kweli alikubaliki kama alivyosema Ramani, tuombe ushirikiano. Na mimi ulinipigia simu sasa, hata kama nakaribia kugombea ninaposa kula chakati vile mpole. Mimi ni mkali, lakini wakati ukifika kama wote tunakuwa walegevu legevu kidogo kidogo. Ndio maana nimewatetea mchango 10,000 wa kulima. Naomba kura zenu wakati lakini mkali muda hujafika. Lakini hata kama vile tunaomba kura, lazima hatuwezi kurudi nyuma. Yawa mbuzi wakikamatwa, afisa kilimo, tunaomba ushirikiano, sisi tushirikishane. Nimeumia ndugu yangu anasema eti alikamata mbuzi mwisho akapigwa faini ya milioni 1.5. Hapana, wananchi wa Nkwenda mmetuchagua, nimsimamu sana, nimteue sana, mja kuterere kura, lakini tumukututumia. Unakuta watu wako mahakamani wanateseka, watu wanahangaika, wakati jambo hilo ningekuja kwa diwani ningefanyaje? Ningelimaliza. Mwani mkachagulia yake, mwenyekiti jiji ni mchagulia yake, tupo kwa ajili ya sisi kuunganisha jamii. Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru ambaye ni OCS wetu wa kituo kwa muda ambaye yupo, tunashirikiana naye, lakini bora ngo bayo ukajilita tatizo nterere. Mimi nipo kwa ajili yenu. Yaani hata kama huko mahakamani wanasema waingiliwe, lakini sasa tunawaingilia, tunazungumza nao, bwana, huyu mwananchi mlegezee hii adhabu. Tuko jamani, mimi ya kuyasema ni mengi. Tukienda pale sekondari, ni mwarebe sekondari sana Toronto, mama amenipa hela zaidi ya milioni 240, milioni 240 Mama Samia tumetereka Kaganja. Wananchi wangeweza kuchangia? Wasingefanyaje? Wasingeweza. Lakini pia tumefanya mabadiliko. Mwalimu wa shule pale, mwalimu wa sekondari, matokeo nadhani mmeyaona, au nadanganya? Kuna mabadiliko makubwa. Akaba ari mwalimu nkarwana nawe mpaka yetu mizategwa, lakini mabadiliko gagiraki gabao. Sasa hivi mwalimu anasimamia shule. Watoto walikuwa wanafukuzwa shule kwa miezi 3, watoto 83. Watoto unakuta mtaani wanazurura zurura, unashangaa bali mu gereji. Tunakwamisha ndoto za watoto wetu kwa sababu pengine tuna walimu wabovu. Abana bakamba twarenda mwachana waigoro. Sasa hivi tumedhibiti. Ukifika pale mpaka tumetengeneza saruni. Yaani twende mwana asarira shule. Tukwenda kumusanga mu mtaa. Toka tunaona tukomane fence. Fanya mwalimu kachwa ataija. Yaani tunahitaji mtoto huduma zote azipatie pale. Jamani ninja kanisa no sarira shule. Jamani ninja msikiti noja kusafira nani? Pale shuleni. Tutamuita mwalimu wa msikiti atakuja pale watoto wafanyeje? Tunatengeneza watoto wetu. Kesho tusizalishe nini? Vibaka. Kwa hiyo mimi kama diwani ninaendelea kushirikiana na wenyekiti wetu wa vijiji na halmashauri ya kijiji, lakini kwa kata kwa ujumla, kwa kubadilisha kata ya nini? Kata yetu ya Nkwenda. Mimi kikubwa niendelee kusema kwa kuunganika na viongozi wetu meza kuu, mtutumie pale utakapokuwa na tatizo, fanyeje? Mtutumie. Tumeshauri familia, tumefanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, kwa machache hayo, mimi niombe Wananchi muendelee kutuombea, muendelee kutuombea, tunaomba ushirikiano wenu. Nibora wonya jibwe mtu akunya jile, wewe njoo, tutamtafuta, tutafanyaje? Tutamshauri. Lakini mwenyekiti, mimi niombe katika hizi hivi vilabu mlivyovitaja, mpite muangalie leseni zao, mpite muangalie leseni zao. Mimi na leseni siku za weekend inaniamuru mpaka nifunge saa 8, lakini kwa kuwa na wageni wenye heshima zao pale, mimi nafunga saa 5:30, saa 6. Sasa muangalie leseni, pengine mtu anaweza akawa na nini na kibali. Akishapata kibali, mbona kesho tuna chukujira chi tulichukua. Lakini pia hata kuna kibali kinachosema hoteli muziki mpaka watu wahuturu, hapana. Tunaenda na sheria za nchi. Anayekiuka sheria, mwenyekiti, hakuna tajiri anayezidi sheria, hayupo. Kila mmoja wa nchi hii, kila mmoja, hata kama ni rais, hata kama ni yoyote, anazingatia nini? Sheria. Tarwari aiguriachi ya sheria. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, mwenyekiti, kwa kunipa nafasi nikushukuru, uendelee na kazi nyingine au ratiba zingine. Wananchi wa Nkwenda nawapenda sana. Tuliamo tikubanaga, asante sana kwa kunisikiliza. Manyama hizi ndio kila kitu, lakini maji ya bombani sio maji fulani. Yale maji, tuna mradi wa maji wa bilioni 4.6. Ule mradi nadhani katibu wa maji, katibu wetu yuko hapa. Ule mradi tulitengeneza, mradi ukafunguliwa, maji yakapanda, yalivyorudi zile bomba zote zilifanyaje? Zilipasuka pasuka. Mama anatafuta hela, wapiga dili wanakazi. Mama muda wote anaweza kashuka kwenye wilaya ya Kyerwa na majibu yakafanyaje? Sisi maombi yetu mpaka sasa hivi tumetoka kwenye vikao, tunamwomba Mama Samia haje kwenye wilaya yake ya Kyerwa asikilize kero za nini za wananchi, lakini kama sisi wawakilishi tunaendelea kuzitakata na kuzichukua mbele. Huu mradi kwa kweli tuendelee kuvumiliana. Naona umekuwa juu ya kata mpaka wilaya mpaka inachemka. Kuna watu katibu mkuu hakuna aliyeuliza swali hata mmoja, iko nje ya uwezo wangu. Akija mkuu wa mkoa jiandae umpige swali, si ndio jamani? Lakini haya yote tupo tunapambana na mwenyekiti wangu wa halmashauri. Tunahitaji kama tutarudi madarakani, Nkwenda itwe mji mdogo. Nkwenda kisha itwa mji mdogo, kuna matatizo mengine yatafanyaje? Yataisha humo humo. Kwa hiyo mwenyekiti, tumeingia kwenye vikao tukaanza kulichakata. Mwenyekiti akaniambia hapana, mheshimiwa, miaka 5 hii nilikuwa najifunza, nyingine inayekuja tunataka Nkwenda ibadilike. Kweli kupitia nani za raia wananchi, Bahati ananiunga mkono sana sana. Yaani mwenyekiti wa halmashauri kama Nkwenda ndiko anakozaliwa, kila ninachokiweka kinaenda mbele. Ukifika pale kituo cha afya tumetengeneza kaoni kadogo mchanganyiko, ni kama Toronto NRM tukusaba kumurwara, lakini kwa kubaria huduma zina za kutosha, lakini kupitia za idara hii kuna daktari wetu Ngeta. Okay, pale kuna mapungufu mengine hayawezi kukosa, lakini tuna daktari mzuri. Ukifika kituo cha afya mtafute Ngeta, akikosa nipigie simu. Sisi ndio kazi yetu ya wananchi. Nogobaria noteseka notekujumu bijiwe okanchaguliaki aina tena namba yange yesibwa. Mimi ndio kazi yangu, hata kama niko Dar es Salaam, hata kama niko wapi, bado ninakuhudumia mwananchi, si ndio jamani? Kituo cha afya hakuna mabadiliko, yapo mabadiliko makubwa. Kwa hiyo mwenyekiti, tutazidi kuyasema, hatuwezi kuyamaliza. Na kushukuru sana, niwatakie safari njema, nawapenda sana.